Ya atakayefunga goli moja na kuendelea upande wa D1
Ndiyo.
Ana zawadi 50,000 kwa kila goli moja.
Na mtazamaji wa Power TV ambaye unazidi kutufuatilia kutoka maeneo tofauti tofauti, nite Uwezo kutoka hapa Power TV Sweden. Siku ya leo tuko maeneo ya Älvängen ambapo tumekuja kukutana na mshabiki mmoja mkubwa zaidi sana wa timu ya D1. Ataenda kujitambulisha mwenyewe. Nyuma ya kamera tuko naye mpendwa wetu Chambi the Boss. Huyo ni director wa Power TV. So tunakuomba kabla ya kila kitu subscribe, comment, like na kushare video zetu ili uwe mtu wa kwanza kupata more information kutoka kwa wadau ambao wanaishi hapa Sweden. Huyo unayemuona hapo ndiye mshabiki mkubwa zaidi sana ambaye anaishi maeneo ya hapa Sweden. Ni mshabiki mmoja mkongwe zaidi sana wa D1 pale maeneo ya Nyarugusu, naye ametuitisha hapa maeneo ya Älvängen ili tuje tuongee mawili matatu. Mambo vipi kaka?
Poa poa.
Uko poa?
Uko poa.
Naona umedamshi.
Yeah.
Ah, subiri kwanza sogee kidogo. Yeah, kwako kuna pendeza pendeza ba.
Yeah, ni kawaida tu ya maisha.
Ni kawaida ya maisha.
Yeah.
Sasa hivi una miaka mingapi Sweden?
Sasa na miaka sijakuwa na miaka mingi hapa kwa Sweden, ila na miezi kama minne.
Miezi minne. Oh, ndugu yetu anasema ana miezi minne hapa Sweden. Vipi unaona Sweden yaje?
Sweden kwa sasa hivi iko vizuri.
Aha.
Mazingira ambayo nimekuta huko Sweden, labda kwa watu wengine, lakini kwangu naona kama Sweden ni nchi nzuri.
Ni nchi nzuri. Kwa hivyo unaweza ukasemeje kwa wale wadau ambao bado wamebaki pale maeneo ya Nyarugusu wanakataa kuja maeneo ya Sweden?
Ya ushauri wangu tu naweza kuambia kwamba wasikubaliane na maneno ya watu, kwa sababu maneno ya watu yanaponza katika maisha ya watu.
Asante sana. Labda wadau pale ambao wanatuangalia, wadau wa D1 wanaweza wakapenda zaidi sana kujua jina lako, au wadau wa Power TV wanaweza wakapendelea zaidi sana kufahamu jina lako, unaitwa nani na ulikuwa unaishi wapi?
Ya, kwa majina naitwa Isaya Uriel. Ya jina lingine ambalo nilipewa na baba na mama, Rashid.
Rashidi.
Ndio majina yangu ambayo nilipewa na wazazi wangu.
Ndiyo. Rashidi, una familia?
Ndio, nina familia.
Asante kwanza kwa kutuita tuje tuongelee masuala mawili kuhusiana na kandanda ambayo inapitika pale maeneo ya Nyarugusu. Vipi, unaionaje wewe?
Kandanda ya pale Nyarugusu ni kandanda nzuri.
Ndiyo.
Na inawapa mashabiki kutuliza mawazo kupitia mpira ambao unachezeka pale kambini Nyarugusu.
Oh. Kwa hivyo unaweza ukasema kwamba mpira ambao unachezeka pale maeneo ya Nyarugusu ndio unafanya watu wengine wanakuwa na hamasa ile ya kusema pressure ishuke nini?
Ndio.
Ndio, ndio. Wewe unashabikia timu gani?
Mimi nashabikia timu ya D1.
D1.
Umoja pale kambi ya Nyarugusu zone ya kwanza ambayo kijiji kinaitwa D1.
D1. Na unaonaje ligi ambayo unapita, kwa sababu natumai unapokea information kutoka kule kuhusiana na ligi ambayo inaendelea kule?
Ndio, napokea kila mara kwa mara kutokana na mashabiki ambao wapo huko na timu ambayo ipo huko na viongozi wa timu ambao wapo huko na ndio napitia kupata information ambayo inayoendeka huko kambini Nyarugusu kupitia mpira.
Oho. Na vipi kuhusiana na game ya jana ile ambayo mlicheza na ilikuwa timu gani?
Game ya jana ambayo tulicheza na timu ya AB3 zone ya 5. Ilikuwa ni timu ngumu kwa sasa hivi, kifupi ni timu ngumu.
Ndiyo.
Pale kambini Nyarugusu. AB3 ni tishio kwa sasa hivi. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tulipambana nayo, tukacheza nayo kimahesabu na hatimaye tukapata ushindi wa magoli 2-1.
Wow, hongera sana.
Asante.
Naona D1 hapo mlipo Nyarugusu mnafanya mambo mazuri zaidi sana. Nite Uwezo kutoka Power TV, nyuma ya kamera tuko naye Chambi, na siku ya leo tuko naye ndugu yangu Rashidi, au jina lingine ulisema nani vile?
Naitwa Isaya.
Isaya, aka Isaya, anapatikana hapa maeneo ya Sweden ndipo alipo na anashabikia timu ya DE. DE ilianza mwaka gani hiyo timu ya DE Umoja DE? Ilianza mwaka gani? Labda wadau wanaweza wakapenda kufahamu.
Kwa mahesabu yangu haraka haraka D1 ilianza mwaka 1996 ndo ilianza D1 pale kambini Nyarugusu.
Nyarugusu. Na mna kombe ngapi hivi ama mmecheza ligi ngapi na mna kombe ngapi zaidi?
Kwa sasa hivi tumecheza ligi nyingi sana pale kambini.
Ndio. Ndio.
Nafikiria kwamba kwa mahesabu yangu ya haraka haraka, kwa sasa hivi tuna kombe 9 au 10.
Kombe 9 ama 10.
Ya.
Na wewe unaonekana ni mshabiki sana damu wa D1.
Ya, ni kawaida hiyo.
Ni kawaida.
Ndio.
Ulianza kushabikia timu hiyo mwaka gani?
Nilianza kushabikia timu ya D1 mwaka 2005.
2005 mpaka leo.
Ya. Mpaka leo nashabikia D1.
Na mbele ulikuwa unashabikia timu gani?
Mbele nilikuwa nashabikia timu ya ABN Simba ambayo inapatikana tu pale pale zone ya kwanza.
ABN Simba. Aha.
Ndio.
Na mbele ilikuwa anafanya nao vizuri sana.
Ya, ilikuwa nafanya vizuri lakini kwa sasa hivi wana kombe moja.
Kwa nini ulitoka ABN Simba kuelekea D1?
Ya, nilifurahia. Ya, nilifurahia.
Ulifurahia?
Ya, na ni kawaida kwa mshabiki kutoka timu fulani kuelekea timu nyingine.
Ndio.
Ya.
Okay, asante sana Bwana Rashidi. Okay, Isaya. Vipi unaweza ukawaambieje washabiki wale ambao wanafuatilia masuala ya michezo pale Nyarugusu na wadau ambao wako nje ya nchi kufatana na ligi, mnategemea nyinyi watu wa DE kuipeleka kombe hii ama aje?
Ya, nina matumaini kwa kupeleka ikombe pale kijiji chetu cha D1. Kulingana na jinsi mfumo ambao tumejipanga na mashabiki jinsi walivyojipanga pamoja na kamati ya D1 ambayo imejipanga, pamoja na wachezaji ambao walivyo.
Mmesajili ama vipi?
Hatujasajili ila wachezaji ni wale wale.
Wachezaji ni wale wale.
Ndiyo.
The player they are the same same.
Yeah.
Vipi kuhusiana na kulikuwaga huyu ni mchezaji wa DM mfupi mfupi fulani hivi, sijui alikuwa anaitwa nani yule kijana hivi.
Yeah.
Kipindi kile nilitoka Nyarugusu ilikuwa 2021 hivi. Kulikuwa kijana fulani hivi kafupi kafupi kalienda Marekani bado kapo.
Ule kijana ambaye ni anaitwa Sadiki.
Kama ndo Sadiki yule bado yupo.
Ya, bado yupo. Bado yupo. Na kuna mchezaji mwingine anaitwa Chale. Ya, kwa sasa hivi yuko Marekani.
Yupo Marekani.
Ya.
Ni ndo yule mchezaji ambaye anacheza kwenye timu moja ya taifa kule Dollars kama timu gani hivi ya Inter sijui nini kule Marekani, ndo huyo?
Ya, kama ndio huyo ndio sijajua.
Kwa sababu tulisikia kuna mchezaji mmoja ambaye alitoka kwenye timu ya AB ya D ambaye alienda kule Marekani na sasa hivi anacheza kwenye timu kubwa ya Marekani.
Ya, najua kama anaweza kuwa ni yeye, lakini sijakuwa na uhakika kwa sababu sijapata information yake vizuri.
Na vipi unaweza ukawaambia wadau wa pale D ama maplayer wote wa D, unaweza ukawaambia nini?
Ya, ninaweza kuambia kwamba cha kwanza tu tuombe Mungu kwa sababu tunapoelekea nafikiria kwamba hii kombe itakuwa ni ya kwetu. Nawapa kwanza mashabiki hivyo. Tunawapa mashabiki ili waendelee kufurahia na kutokana na mpira ambao unachezeka pale kambini jinsi ulivyo, na waendelee kushirikiana tu na wakuwe na moyo wa kwenda kutazama kila timu ambayo inayocheza ya uwanjani.
Unayecheza. Okay. Vizuri sana. Vipi mpangilio wa game ambayo inakuja? Mnacheza na timu gani?
Ya, nafikiria game inayokuja tutacheza na timu ambayo inaitwa Bilombe, ya ndio wapinzani wetu pale kambini.
Na Bilombe ni timu kali zaidi sana bwana.
Ya, ni Bilombe ni timu kali kwa sasa hivi, ya, kwa sababu ndio timu ya kwanza pale kambini.
Lakini si sasa hivi, tutoka zamani ilikuwa ni tishio sana
Ya, ilikuwa tishio lakini kwa sasa hivi sio tishio zaidi sana. Ni zile mbwembwe tu za mashabiki.
za mashabiki. Kwa hivyo nyinyi D1 mmejipanga kisawasawa kabisa.
Ya, nafikiria kwamba kwa nguvu za Mungu tutashinda mechi.
Ndio. Aha.
Ya, tuna imani.
Mtashinda. Itakuwa tarehe ngapi hivyo? Labda naweza nikatuma mtazamaji ama msikilizaji, mtu mmoja wa Power TV akaenda pale kuhudhuria game hiyo.
Nafikiria kwamba itakuwa tarehe 6 Jumanne.
Yeah.
Ya, itakuwa tarehe 6 Jumanne ya mwezi wa 5.
Mwezi wa 5. Tarehe 6 mwezi huu wa 5 mmeambiwa mjiandae kwenda kuangalia game kali, wapinzani wawili wa kambi D1 na Bilombe. Hao si ni vijiji jirani kabisa,
Ya, ni vijiji jirani.
na wote mnafanyia zoezi uwanja mmoja.
Ndio.
This is amazing guys. Let me tell you brother, you will kill a lot of people. Watu watakufa siku hii.
Siku hiyo nakwambia ndo dabi ya Nyarugusu hiyo.
Aha.
Ya.
Yaani hapo ni sasa kwenye hiyo nani ni kupigwa na kuanguka au wapi?
Ni kupigwa na kuanguka.
Kwa hivyo mkipigwa hapo mnaanguka.
Tunaanguka.
Bilombe kipigwa.
Inaanguka.
Kwa hivyo nini unaweza ukawaambia wachezaji pale, labda wale wachezaji wa D1 ambao wanaweza wakaangalia game hii, unaweza ukawaambia nini?
Cha kuambia wachezaji wa D1, kwanza nawapa moyo wajitume kwa mazoezi kuanza leo mpaka hiyo siku ya Jumatatu. Waendelee mazoezi na nafikiria kwamba tutashinda, na nawapa moyo na nawapa pongezi sana kwa vitu ambavyo wanavifanya katika timu ya D1, na sina mengi ya kuzungumza, lakini nafikiria kwamba nitazungumza mengi hiyo siku ya Jumanne tarehe 6 endapo tukishinda hiyo mechi.
Na vipi kwa yule mfungaji ambaye atakayefunga bao 2-1 kwa upande wa D1, unategemea kumpea zawadi gani kama mmepata ushindi?
Ya atakayefunga goli moja na kuendelea na upande wa D1
Ndiyo.
ana zawadi 50,000 kwa kila goli moja.
Guys, that is amazing. D1 ukishinda tu, yani wewe ukifunga goli moja, kama mko watatu nyote mkifunga, kila mtu anapata 50,000 cash, si ndio hivyo?
Ya cash kabisa.
Yeah, yani hiyo ipo mezani.
Ipo kabisa kwenye account.
Ipo mezani kabisa. Iko kwenye account.
Ndio.
You prepare it, eh?
Ya.
Guys, D1 fanya chini juu kama wewe ni mchezaji ambaye unacheza pale mbele, eh? Kama namba 9, namba 11, namba 7, namba 8 hivi, eh? Namba 10, jitahidi piga bao, mpate ushindi. Mkifunga tu kwa kila mchezaji ambaye atakayeingiza bao yupo na 50,000, thamani ya dola 50. Si kila ni dola 50, hii dola ngapi?
Dola kama 20.
Dola 25. Kila mtu atakuwa na thamani ya dola 25 za Marekani. Kwa hivyo kwa Tanzania kila mtu atakuwa na 50,000. Kwa hivyo jitahidi zaidi sana. Kijana yetu hapa ama kaka yetu Rashidi amesema ukifunga bao moja utakuwa na 50,000. Kama mtakuwa watu watatu, nyinyi wote mtakuwa na kila mtu 50,000 50. Kwa hivyo game inakuja sana. Kwa hivyo cha kumalizia, labda unaweza ukawa na la kuongeza.
Ya, cha kuongeza tu ni kusema ya kwamba nashukuru kwa kupata nafasi kama hii na kwa kupongeza timu yangu ya D1 inavyofanya vizuri siku hizi, hata japokuwa kipindi kile ilikuwa ni vibaya sana. Nafikiria kwamba kwa sasa hivi mwelekeo kabisa inaelekea kwa vizuri. Pili, nashukuru sana wadau zangu, mashabiki wa timu ya D1 Umoja kwa kuendelea kwa kushikamana pale kijiji chetu cha D1 na kuweka ulinzi zaidi sana kupitia timu yetu ya D1. Nawapongeza, nawashukuru sana.
Na swali moja ya uzushi zaidi sana. Unaonaje maswala ya labo labo labo?
Ya masuala ya huko nyuma huko ni kawaida katika timu zetu za kambini.
Ni kawaida za Nyarugusu.
Ya, ni kawaida.
Ni kawaida. Kwa hivyo mmeji
Ya, sio kila kitu nitoe siri kwa sababu unajua tunacheza na wapinzani.
That is very amazing, guys. We are in Sweden here. This is Power TV. I think you enjoyed this interview with my brother here. Na hatimaye umeenjoy zaidi sana interview hii pamoja na kaka yangu. Niite Uwezo kutoka hapa Power TV Sweden. Asante na zidi kufuatilia channel hii. Kama huja subscribe, subscribe, comment, like na kushare channel hii ili watu wawili watatu wapate kufahamu na kujua mengi kuhusiana na what is happening within the Europe. Thank you so much. Una cha kumalizia vile?
Sina.
Hauna. Asante sana. Let's say goodbye.